Tena ndugu mpenzi mtazamaji wa UoI Digital, kipindi chako pendwa cha Geto Langu kinachokujia kila siku kwenye chaneli yetu ya UoI Digital YouTube. Leo tutaenda kuangazia na mmoja wa mwanafunzi mwenzetu maisha ya Geto Langu. Geto Langu ni kipindi ambacho kinaruka kila siku hewani kujulisha kwamba maisha ya wanachuo wanaishije, wanachuo wakiwa kwenye mageto yao, wakiwa kwenye jamii yao, kwenye mageto wana jamii, jamii yao wanaishi nao vipi. Sasa unataka kujua nini kilichojiri? Ungana nami Leonard Benjamin mwanzo mpaka mwisho. Usisahau comment, subscribe na kulike. Take five. Asante sana kwa faida ya mtazamaji. Leo tupo ndani ya kipindi kinachoitwa Geto Langu ambapo leo tumemtembelea mwanafunzi mwenzetu wa UoI. Mwanafunzi unaitwa nani?
Mimi naitwa Anastasia Filimbi, nasoma Chuo Kikuu cha Iringa.
Ndio. Kipindi chetu kinaitwa Geto Langu. Kama unavyojua, kama ilivyo ada, kipindi chetu kitaendelea kuhusiana na mazingira au ya maisha ya wanachuo wakiwa ndani ya mageto yao. Nini wanapendelea kufanya na nini ambavyo wametumia gharama zao za maisha ya kila siku, changamoto ambazo wanakutana nazo kwenye nyumba zao. Hivyo vyote tunaweza kuangalia. Anastasia Filimbi.
Ndio.
Naona chumba kikubwa sana hiki. Chumba kimejaa kweli kweli.
Mm.
Huwa unatumia shilingi ngapi labda kama kodi ya chumba hiki na mazingira mengine unatumia shilingi ngapi?
Kwenye kodi ya chumba hichi, kwa sababu mimi chumba changu ni chumba na sebule, huwa nalipa 80,000 kwa mwezi. Mm.
Okay. Na baada ya kulipa kodi huwa unalipa kwa muda gani? Miezi mitatu au mwezi mmoja? Maana kuna mazingira mengine unakuta miezi 6. Huwa unalipaje?
Mimi huwa nalipa miezi mitatu.
Miezi mitatu.
Mm.
Sahihi kabisa. Na una chumba kikubwa kabisa hiki.
Mm.
Unaishi mwenyewe au kuna mtu unaishi naye? Maana sio naona kabisa hapa kuna vitu ambavyo vya gharama sana.
Ah, hapana, mimi naishi na dada yangu, kwa hiyo huwa tunashirikiana.
Okay. Mpenzi mtazamaji wa UoI, kama tunaendelea na kipindi chetu, Anastasia anasema anaishi na dada yake. Ukiangalia uhalisia wa chumba hiki unaona kabisa kweli hiki chumba wanaishi wawili kwa sababu vitu vilivyomo humu ni vya gharama. Anastasia Filimbi, ningependa tujue na thamani ya vitu ambavyo vipo humu.
Mm.
Maana naona kuna unyama kabisa huko. Na vitu vingi. Ningependa kuanza na hii. Naona hii ni blender hii, si ndio?
Ndio, hii ni blender kwa ajili ya kusagia juisi, lakini hiki hapa ni kwa ajili ya kusagia karanga, au kama una njegere zako unataka ziwe za unga, unasaga vitunguu, unaweza ukavisagia humu, carrot, unakuwa unasagia. Yaani vitu vyote vile vya nafaka nafaka unavisagia humu.
Mambo ya maji maji.
Yes, hii hapa ni kwa ajili ya juisi. Ehe.
Okay. Kwenye juisi hapo labda huwa unapendelea juisi kila baada ya muda gani? Maana unakuta au unafanya biashara, maana kuna mwingine ana blender, unakuta blender yake ni ya biashara. Wewe kwa upande wako ni?
Hapana, hii mimi sio kwa ajili ya biashara. Mimi binafsi huwa kila siku jioni lazima nitengeneze juisi ya parachichi kwa ajili ya kunywa mimi na dadangu.
Anastasia umejipata sana. Maisha yako mazuri kabisa. Okay, naona chini yake hapa kuna oven.
Mm.
Oven hii bwana, ungetuambia kidogo na yenyewe inatumika nini? Gharama yake ulionunua na matumizi yake.
Oven hii nilinunua 250,000, lakini hii sana sana mimi huwa napenda kutumika kwa ajili ya kuoka mikate, lakini kama nimetengeneza samaki naona uvivu kuchemsha kwenye maji na kuwa tuna nawaoka humu ndani na wanakauka, tunawatumia kwa ajili ya chakula.
Safi kabisa, safi kabisa. Okay, kuna naona hapa kuna kabati ambalo limewekewa vitu. Kabati hili linatumia matumizi gani? Hapa kuna wengine wanaweka.
Na hili kabati kwanza, huku nimeweka vikombe kwa ajili ya nani, huku chini nimeweka vikombe, huku kwa ajili kuna viungo vya pilau, viungo vya chai, kuna mdalasini, kote kunatumika kwa ajili ya matumizi hayo. Lakini huku nimeweka sahani, kuna sahani, lakini pia kuna jagi na kuna chupa chupa na mabakuli, vitu vingine.
Safi kabisa.
Huku nimeweka chakula, kuna mchele, huku chini kulikuwa kuna unga.
Safi kabisa. Nyama ni mwingi kabisa. Mambo ya maji maji yanastahili kwa vizuri sana. Nakubali. Ndio. Tunaona pia kuna ishara ya msalaba.
Mm.
Imani ni muumini wa dini ya Kikristo. Na bila shaka wewe utakuwa ni Mkatoliki, si ndio?
Yes, lakini hii Jumamosi wanakuja kusali kwangu, kwa hiyo ndio maana mmevikuta hapa vitu. Mimi nasali jumuiya ya Mtakatifu Shujaa.
Nakubali sana. Okay, kameraman. Kwanza tukasogea upande wa viatu. Naona Anastasia aisee, kuna mapochi hapo, kuna viatu, vitu vya unyama kabisa vyote.
Anastasia?
Abe.
Alo, umejipata sana ndugu yangu, umejipata. Tukianza huko juu unaona kuna viatu virefu na viatu vya raba, kuna viatu. Hebu tuambie, wewe unatumiaga muda gani kununua viatu? Maana viatu vimejaa kwenye dressing kabisa.
Yaani mi binafsi napenda sana viatu. Naweza nikawa na hela nikaenda mjini nikakuta tu kiatu kikanivutia nanunua. Ndio maana unaona shelf yangu imejaa viatu.
Ise, unyama ni mwingi sana. Tunaona viatu ni vingi. Tumezungumzia, umesema unapenda sana viatu. Vipi kwenye upande wa handbag, kuna handbags hapa. Za unyama kabisa.
Mimi mikoba, yani unajua mwanamke pochi eh?
Taalamu.
Yaani huwezi ukatoka hapa afu ukaenda kuazima pochi kwa jirani, huo ni uongo.
Ya kabisa.
Kwa hiyo mtoto wa kike lazima uwe una vitu tofauti tofauti. Pochi ni muhimu kwa mtoto wa kike, lakini inategemea unaenda wapi. Kwa mfano nikiwa naenda darasani, mara nyingi huwa napenda kutumia pochi za design hizi hapa, hizi hapa ndo natumia. Lakini nikiwa natoka naenda mjini na changanya pochi, unakuta nabeba hii au hizi na hizi zingine. Hizi zingine kuna hii hapa huwa napenda kuitumia kwa ajili ya sherehe tofauti tofauti, sherehe za usiku. Unajua kuna kila pochi ina muda wake wa kwenda.
Sawa.
Hauwezi ukabeba hii jua la saa 7 unaenda, mtu atakushangaa. Lakini hii ukibeba usiku ina mata zaidi.
Wow. Mambo haya. Aise.
Ndio hii.
Na kwenye viatu pia hivyo hivyo, kuna viatu vya kazini, vya kanisani, vya wapi?
Kwa mfano Jumamosi practical mimi huwa napenda sana kuvaa raba. Kama unanizingatiaga, napenda sana raba kwa sababu Jumamosi unajua ni siku, unajua tena mambo ya weekend. Kwa hiyo ndio kama hivi.
Vitu vya unyama kabisa. Vitu vya unyama kabisa. Naona kuna picha hapo. Huyu ni nani? Ningependa kumfahamu.
Huyu ni dadangu ambaye naishi naye.
Mtu wa maana kabisa.
Dadangu.
Mtu wa maana. Na hii pia ni dada yako pia.
Yes, huyu pia ni dadangu.
Lakini hapa alichorwa, si ndio?
Hapa alichorwa.
Kuna watu wana vipaji sana. Okay? Ndugu mpenzi mtazamaji wa UoI Digital, kama tunavyoona tunaendelea na kipindi chetu. Anastasia huyu bwana anaishi maisha fulani ambayo tumezunguka kwenye mageto mengi hatujaona watu wengine tofauti tofauti. Lakini kwa yeye naona kwa mwanamke ambaye tumepita geto lake, yeye ni wa kwanza kuwa na vitu vingi. Sasa hivi nini? Tupo upande mwingine kabisa, unaona kuna vyombo hapa, kuna friji, kuna vyupa vya chai, kuna hotpot. Tuanze na friji. Wewe tunaamini kabisa wanachuo wengi tuna maisha magumu, hasa ukizingatia kipindi ambacho bomu limeisha. Sasa wewe unamiliki friji. Je, friji gharama ya umeme unaimudu vipi? Na friji yenyewe ni shilingi ngapi? Baba, na ukiachana na hivyo matumizi yake mengine ya friji ni nini?
Friji kwanza gharama yake nilinunua 350,000.
Ndio.
Ndio. Lakini kwa upande wa umeme, hii friji huwa siwashi sana kama unavyojua mazingira ya wanafunzi. Kuna watu ambao hawatumii vitu vya umeme sana, yani ukitumia unawakosti. Ina maana hii mara chache, yani kwa wiki naweza nikawasha hata mara tatu tu kwa ajili ya kubajeti umeme. Lakini pia mimi ninapotoa hela umeme huwa naongeza hela kwa sababu natumia friji.
Safi kabisa. Kama ndugu mtazamaji umemsikia kwenye masuala ya friji, yeye anakuambia kwamba anatumia friji kwa masuala ya umeme, anaongeza riba kwenye umeme. Lakini pia waga anatumia sio mara zote, mara moja moja. Naona kuna vyupa vya chai hapa. Sasa ungetuambia hivi vyupa vya chai, wewe unapenda kunywa chai kila siku asubuhi au vipo tu kwa sababu ya labda mgeni akija ananywa?
Mimi kwanza huwa napenda kwanza kuweka maji ya moto sana kwenye chupa. Hii hapo naitumia kwa ajili ya uji. Hii hapa ndo kwa ajili ya chai. Na kila siku mimi lazima chai iwepo. Nadhani umeshika hapo umeona kuna uzito fulani.
Vitu kabisa.
Kwa hiyo chai ipo.
Okay. Naona kuna vitu vya maana vingine hapa, kuna vitu vya kizungu kabisa. Safi kabisa. Gharama za haya ma hotpot namna gani na matumizi yake?
Hii na hii hapa, hizi tatu hizi nilinunua 60,000.
Safi mambo.
Jumla. Kwa hiyo moja ni 20,000.
Safi.
Lakini hii na hii nilinunua 50,000.
Wow. Okay. Kama tunavyojua hotpot yana kazi ya kuhifadhia chakula, labda ukipika kisipoe. Tunashukuru sana bwana. Bwana, kuna kama kameza ka vyombo hapa.
Katrei.
Ka tray.
Waone wanakuambia katrei.
Safi kabisa. Tunaona kuna vyombo vingine baadhi hapa, ukiachana na hivyo. Hivi vina matumizi gani? Maana naona vimetenganishwa.
Yaani ili jagi ni kwa ajili ya maji. Hizi tray nimewekea tu vyombo vya kawaida kama unavyoviona. Hii ni miko. Kila mtu anajua jamani miko na kazi gani. Lakini hii hapa kwa mfano nikipika chips, hii ni miko.
Ndio.
Hebu toa kwanza.
Toe kwanza watu waone.
Toe kwanza watu waone. Nikipika chips au nikipika ndizi, Kabla sijaiweka kwenye sahani huwa nahakikisha nimeiweka hapa kwanza ichuje mafuta, afu ndo nakuja naiweka.
Okay, safi kabisa. Tungependa kujua pia Anastasia, wewe umesema unaishi na dada yako. Je, kwenye masuala ya chakula wewe unasubiri mpaka dada arudi ndio mnakula pamoja au wewe unapika afu yeye anakuja unamwachia chakula?
Kwanza sisi huwa tuna sheria yetu. Kwa mfano dada akiwa hayupo, kama arudi siku hiyo, tutapika chakula, tutasali, yani tunasali kabisa kwamba na sala ya kula, ya kulala.
Mm. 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 Mm.
Yaani mtu ukimaliza kula pale, wewe unajua kwamba unaenda kulala au utaendelea kubaki. Hiyo ndio maisha yetu tuliojiwekea. Lakini kama dada anarudi, huwa tunapenda sana tukikaa mezani, tunakula pamoja.
Ah, safi kabisa. Kumbe Anastasia ni mtu wa imani sana. Naona wewe wachawi hawezi kusogelea wala watu wabaya.
Haya bwana. Haya bwana.
Anastasia Filimbi.
Eh.
Aisee, naona hapa sebuleni, lakini naona pia hapo kuna mlango. Kuna nini huko?
Ah, humu ni chumbani jamani. Karibuni, mnaruhusiwa pia.
Aha.
Karibuni sana.
Cameraman, twende bwana chumbani tukaone Anastasia. Safi kabisa bwana. Vitu vya wanyama kabisa. Se? Safi. Bwana Anastasia, hatari vitu vyenu hivi wanawake. Unaona kuna vipodozi kama vyote, kuna dressing table kali.
Si unajua tena mambo ya wanawake. Mwanamke urembo, sio unatoka hapo unaenda kuazima wanja kwa jirani jamani.
Bwana, safi kabisa. Naona kuna kitu kinang'aa hapa.
Ah.
Lakini kitu gani?
Ah, huu ni udi.
Mm.
Huu ni udi niliagiza kutoka Zanzibar.
Mm.
Na dadangu yuko kule, kwa hiyo akawa ameniletea.
Wow.
Unajua tena mwezi mtukufu huu jamani.
Mm.
Kwa hiyo hii hapa huwa ninachoma. Naifusha na
Se. Kwa maana kabisa. I say dressing table naona imechafuka, kuna mafuta, kuna vitana, kuna I say kuna perfume. Hatari kabisa. Wewe kwa vitu vyote hivyo ni dressing hapa, umetumia shilingi ngapi?
Kwa hapa yani kila kitu, kwa mfano hii dressing table hii nilinunua 100,000.
Mm. Ndio.
Lakini hii hapa, hii ni kwa ajili ya nywele.
Safi kabisa.
Kwa hiyo nikifumuaga nywele huwa napenda kuzinyoosha mwenyewe, sipendagi kwenda saluni. Ndio maana unaona kuna vitu vingi vingi nilinunua 17,000.
Se. Bwana.
Lakini hii pia na yenyewe hili ni dryer pia kwa ajili ya nywele.
Mm.
Yes. Kwa hiyo mimi kama nilivyokuambia, mimi kiukweli nywele zangu huwa sipendi kuzipeleka saluni. Yaani naona mtu kama vile akiwa ananichana nywele kama vile anauza. Kwa hiyo nikiifumua huwa nikishaosha naziblowdry mwenyewe.
Kwa hiyo gharama yake ni shilingi ngapi?
Hii 35,000.
Okay. Yaani ina maana kwenye dressing table tu peke yake hapo tupige hesabu ya vyote na katika kama kwenye laki na kitu, si ndio? Anastasia wewe mbaya sana. Dressing table naona imechafuka, ni sio kawaida. Wewe unatumia mafuta, naona kuna mafuta hapo sijui. Unatumia mafuta ya nywele, mafuta ya kwenye ngozi, utatuonyesha pia na gharama zake.
Ah, kwa mfano hii ni steaming inaitwa mayonnaise.
Mm. Mm.
Hii ni kwa ajili ya nywele.
Mhm.
Kwa hiyo nywele yangu kabla sijaiosha huwa napaka kwanza hii hapa.
Mm. Safi kabisa.
Nikishapaka hapa, lakini kuna shampoo pia.
Mm.
Kama nilivyokuambia mimi huwa sipendi kwenda saluni kwa kweli. Nywele zangu huwa naoshaga mwenyewe.
Mhm.
Ndio maana unaona kuna kila kitu. Kwa hiyo nikishaosha naosha na hii hapa, alafu nakuja natumia. Lakini hii steam hii nilinunua 30,000.
Safi, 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 safi.
Hii shampoo hapo kichwani.
Hapo ni upande wa kichwani.
Hii shampoo nilinunua 5,000.
Safi kabisa. Tuende kwenye ngozi, mambo yetu ya kudamsha, ya kung'ang'aa.
Ah. Jamani, mafuta ya ngozi mimi jamani natumia mafuta tu ya kawaida jamani.
Mafuta ya ngozi.
Kopo la 2,000. Ila
Safi kabisa. Bana.
skin and glow. Lakini pia kuna perfume hapa.
Mambo ya kunukia nukia nini?
Unajua tena mwanamke unyunyu jamani.
Safi, safi, safi.
Mwanamke kunukia. Hii ndio natumia perfume yangu. Lakini pia kuna rangi ambazo mimi huwa sipendelei sana kwenda kumpa mtu akanipaka rangi, ndio maana unaona kuna rangi rangi nyingi. Kuna kila rangi, kuna hii, kuna hii, kuna hii hapa. Huwa napaka mwenyewe rangi.
Se. Anastasia una balaa kubwa sana.
Hamna bwana, vitu vya kawaida tu hivi.
Kwa una chuo bora dressing table imeshena kiasi hicho. Sio mchezo. Naona hapa kuna mambo yetu ya midundo hapa.
Muziki muhimu, muziki muhimu.
Taalamu kabisa. Huo muziki umechukua kwa muda gani wewe kuchukua muziki kama huu mkubwa full set namna hiyo?
Yaani mimi binafsi kiukweli huwa napenda sana muziki. Hapa penyewe mlivyokuja tu nikasikia hodi nikabidi nistopishe muziki kwa sababu nikaona watu hao sijui wakaniona namna gani vipi. Huwa napenda sana nikiwa peke yangu, napenda kusikiliza sana muziki. Yaani unaweza ukaja kutwa zima ukajua muziki mbona unalia.
Mm. Mm.
Ukiona kimya ujue Umeme hamna. Lakini kutumia muda wa kununua mziki hii, mimi nilitumia kama miezi 3 kwa sababu si unajua tena maisha ya wanachuo unajibageni. Kwa hiyo nikawa na sehemu yangu tu ya kuweka hela na najiwekeza wekeza mpaka nikafikisha. Mziki nilinunua 250,000.
I say, vitu vya maana kabisa. Na natumai mpenzi mtazamaji, tunaendelea na kipindi, unaona namna ya dressing table, namna vyumba vya kulala vya wanachuo vilivyo, lakini hiki kinguo cha tofauti kabisa. Mpaka wewe mwenyewe utakuwa unajiuliza maswali, inakuwaje mwanachuo anafanya vitu vyote? Lakini yeye ameshakwambia kwamba anajiwekeza na kile kitu kinawezekana.
Ukiamua kila kitu jamani, ukiamua.
Au sio? Ah, sawa. Vitu vya hatari kabisa hivi. Yaani kuna watu wanalala chini, kuna wengine wanalala ghorofani. Sasa ukiangalia hapa naona kuna ghorofa. Hii hapa sio kitanda, ni ghorofa. Eh bana, changanua hili lote hili. Kama bei gani hivi?
Ili godoro ni inchi 12, nilinunua 350,000. Lakini kitanda ni 250,000.
See. Pia naona kuna blanketi, kuna mito.
Bei yake tu ya kawaida jamani, hili ni 50,000, ili hapa 25,000.
Vitu vya maana kabisa.
Ile mito ile nilitengeneza mwenyewe, yaani niliomba sehemu nikadesign ile vitambaa vile nilitengeneza mwenyewe.
See. Kuna watu wengine hawajui, yani ukienda kwenye mageto mengine unakuta hadi mtu analala chini, lakini wewe unalala ghorofani. Mtu wa maana yeye bwana. Sio kawaida. Ina maana hapo imekatika kama kwenye kama 500,000 hivi kwenye kulala tu peke yake.
Hamna fanya fanya hivi. Yaani ngoja nikwambie kastori kafupi. Mimi na dadangu mimi wakati yeye yuko mwaka wa kwanza, mimi nilikuwa certificate. Kwa hiyo hivi unavyoviona hivi, yani hatujavipata tu vile vuu. Hapana, yani tulikuwa tunajiwekeza wekeza.
Aha.
Nikikwambia sisi tulianza kwa kulala chini, hauwezi kuamini. Tulianzia chini, mwisho wa siku tukaja kuanzia kununua kitanda kabla ya godoro, tukaanza kulala kwenye chali. Huo ndio uhalisia.
Kweli kabisa.
Lakini mpaka leo hii ndio unatukuta tuko hapa. Kwa hiyo tulivyoanza tulianza hivyo.
Kweli. Oh, tumetoka chini tumekuja juu. Hata tunaamini hata mbuyu ilianza kama mchicha. Hapo umewapa somo vijana wengine ambao wanatamani kuwa na kitanda kama hivi, vitu vya gharama, namna gani waanze.
Inawezekana, ni malengo tu.
Kweli kabisa. Ah, ilivyo. Naona tumetoka gorofani sasa tunaingia kwenye mambo yetu ya kupendeza. Naona kuna bonge moja la kabati hapa.
Kawaida jamani.
Ili kabati gharama yake, na ningependa kujua pia vitu ambavyo vinahifadhiwa humo ndani.
Ili kabati nilinunua 150,000. Yes. Lakini vitu vinavyohifadhiwa humu ndani ni nguo kama hivi unavyoviona. Yes.
Bana, unachukua muda gani kununua nguo? Maana naona nguo zimejaa, sio kawaida. Vitu kama hivyo.
Yaani naweza tu nikatoka hapa nikasema leo naenda kununua nguo. Kwa sio kwamba yaani nikiwa tu naenda nanunua nguo, hapana. Yaani huwa najipangia kwamba leo naenda sehemu fulani, naenda Miomboni, naenda kuangalia kitu hichi na hichi. Nikikuta nguo nzuri, nimeipenda nachukua.
Ah, na maana unapenda mambo ya fashion pia unapenda sana.
Sana sana sana.
Okay. Lakini nguo pia zimepangiliwa au waga tu unanunua?
Ah, no no no, zimepangiliwa. Kwa mfano kuanzia hapa, hizi ni sketi hizi. Kushuka huku kuna suruali, huku kuna viblouse.
Safi kabisa. Vitu vya maana hivi. Ah! I say, naona kuna vitu vya mikanda hii namna gani?
Mwanamke mikanda jamani.
Safi.
Unatoka hapo unaenda kuazima kwa jirani.
See.
Hizi hapa ni mikanda tu ya kawaida, lakini hivi hapa ni kwa ajili, kuna hii mikanda hii kwa ajili ya kichwani pia.
Ah.
Yes.
Mtu wa maana kabisa. Mnyamwezi kabisa hii kilimo.
Lakini hii ni net dress jamani.
Aha.
Yeah, nikitaka kulala nachukua navaa, naenda kulala.
Nakubali. Eh, bwana. Ah, mtu wa maana. Okay.
Ndio hivyo.
Safi kabisa. I say maisha ni mazuri sana kwa upande wangu.
Amna, kawaida tu, vitu vidogo hivyo.
Vitu vidogo eh?
Vitu vidogo hivyo.
Ah. Ah, safi kabisa. Kwa hiyo Anastasia, wewe ina maana kwenye maisha yetu ya kila siku ambayo tunaishi haya na unaishi na dada yako. Vipi kwa upande wa labda wewe kama wewe? Je, una labda una mpenzi labda ambao anakujaga hapa au labda gani?
Ah, njoo kwanza tukae kwanza hapa tuzungumze vizuri. Ah, kwenye swala la mahusiano mimi nina mtu kwa kweli.
Ndio, ndio.
Yes, nina mtu na hata yuko mbali, yuko tu mjini. Huwa anakuja kunisalimia na dadangu pia anamjua.
Lakini dada ana shida ngoja kuja hapa.
Hana shida kwa sababu anamjua. Kama juzi nilikuwa naumwa alikuja kuniona.
Ah, safi kabisa. Ah, kama ilivyo ada na kipindi chetu cha UoI Naona kuna hapa tulikaa kwenye kochi. Hili kochi vipi ile kochi? Gharama yake na ni bei gani ile kochi?
Hili kochi nilinunua pamoja na hii meza 200,000.
200,000. Anastasia wewe ni mbaya sana. Yaani toka tumeanza mpaka tukifikia hapa gharama ya vitu ulivyonayo ni pesa nyingi sana. Yaani sidhani kama kuna mwanachuo mwingine ambaye anataka hata kama ni muda mrefu lakini unajituma sana. Hapa kuna biashara unafanya ambayo inakuwezesha kununua vitu vyote hivi au kuna kitu chochote, yaani kitu gani kinakufanya wewe uwe vitu unamiliki? Au dada yako labda anafanya kazi labda unamiliki na vitu.
Kwa upande wa biashara, mimi huwa najishughulisha na biashara ya kuuza nguo online. Yes, na huwa nina group langu kabisa, kwa hiyo huwa na posti posti vitu kule. Na dadangu pia ana kazi yake. Kwa hiyo tukikutana huwa tunaamini kwamba mwezi huu tunataka tununue hiki na hiki. Tunakaa tunafanikisha hilo jambo. Kwamba mwezi huu tunataka sasa hizi tuwe tuna oven. Sawa sawa. Tunafanya hivyo kitu kinakuwa kimeisha. Yaani huwa hatufanyi vitu kwa pupa. Kila kitu huwa tunapanga.
Kwa hiyo tukiacha mbali na masomo, pia wewe ni mfanyabiashara.
Yes.
Na hiyo ni kazi nzuri ambayo hata mtu anayetusikiliza saa hizi yeye naye anaweza kujifunza kupitia wewe kwamba kusoma tu chuo peke yake haitoshi. Unaweza kujiongeza ili maisha yaende.
Yeah, ni muhimu sana kwa sababu huwezi mimi hapa sasa hivi namaliza, huwezi ukaniambia eti mimi namaliza narudi tena nyumbani. Huo ni uongo. Na ndio maana unaona umevikuta vitu vyote hivi kwa sababu dadangu mwenyewe alipomaliza chuo tukaanzisha wote maisha hapo.
Safi kabisa. Kumbe kile kinawezekana.
Mipango tu, yani kila kitu ni mipango na ukiwa una nia kila kitu kinawezekana.
Safi kabisa. Bana, mimi mwenyewe nimepata somo hapa kwamba kumbe kuna kusoma lakini kuna kujishughulisha. Ili geto lipendeze, uwe na hela, uwe na nini, lazima uwe mtu wa kutafuta, mtafutaji.
Ndio, hauwezi kila siku ukasema baby ina shida na hii. Yaani vocha jamani 1000 umuombe mpenzi wako atasema mwanamke namna gani? Na maana amekosa hata sehemu pa kutoa hiyo hela jamani, mpaka vocha tu ya 1000 unamuomba mtu wako. Haiwezi ikawa hivyo. Kwa hiyo kuna vitu lazima uvifanye ili mpenzi wako unamuona kama una shida kubwa, bwana nimepungukiwa hiki na hiki, unanisaidiaje? Kodi mwenye nyumba ananisumbua vipi? Sio kwa shilingi 1000 ya vocha jamani.
Aisee, safi kabisa. Wanachuo wengi wenyewe wakipata bumu wanaona kama wakipata bumu ni maisha yamemalizika. Kwa upande wako wewe vipi? Ulipata bumu?
Mimi kwa upande wa bumu sina. Sina. Ndio maana nimekwambia mimi huwa najishughulisha na biashara ndogo ndogo online kule na posti nguo, kuna watu huwa wananunua hivyo yani.
Mimi na imani kabisa kwa gharama ya vitu vya humu ndani hata mwenye bumu mwenyewe hawezi kuvifikia.
Mwenye bumu anaweza akapata kama ana nia. Yaani kila kitu ni malengo. Kwa mfano unaweza ukapokea bumu sasa hivi nahisi ni 600,000 kama sikosei. Kwa hiyo unapanga kabisa mwezi huu nanunua hichi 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 naweka ndani 200,000 ya kula. Unashindwa. Inawezekana, ni mipango tu jamani.
Aisee. Anastasia Filimbi, tukiacha na mambo ya gharama ya vitu ambavyo unamiliki, kwa ujumla maisha ya hapa wewe unaishije na wapangaji wenzio, changamoto ambazo unakutana nazo, serikali ambayo unaishi nayo, je, inakusaidia au ina shida gani?
Serikali kwanza mimi ninayoishi nayo inanipa ushirikiano mzuri, lakini pia ulinzi upo. Lakini kwa majirani ambao naishi nao, majirani zangu, kwanza hapa sisi wote tunaishi ni wanachuo. Wote, hamna hata mtu ambaye amepanga ni mwanafamilia au mtu binafsi ana kazi yake. Wote sisi ni wanachuo. Kwa hiyo ushirikiano wenye tunao, tupo tuna ushirikiano kawaida, ikitokea changamoto tunaambizana, bwana vipi una chumvi huko? Ninayo, naomba. Natafuta hivyo hivyo. Lakini kwa upande wa jamii, mimi kwanza huwa najumuika na jamii yangu. Kwa mfano, mimi ni mwanajumuiya na jumuiya ninayosali ni jumuiya ya mtaani ambayo ni jumuiya ya Mtakatifu Mashujaa. Jumuiya yangu mimi nikipata changamoto huwa nawaambia. Changamoto ya kiroho, naambia jamani nina shida hii na hii na hii na hii. Wananitatulia au wanakuja hapa nyumbani tutaombeana, itakuwa imeisha hivyo. Ndio jinsi ninavyoishi na jamii yangu kwa staili hiyo.
Okay. Kwenye gharama labda za maji yakiisha au umeme, huwa mnalipaje?
Kwa mfano umeme, sisi kila nyumba huwa tunatoa 5,000 kila chumba kwa mwezi. Kwa upande wa maji, sisi upande huu tunajitegemea na wao kule tunajitegemea. Kwa hiyo bili huwa inakuja ni ya kawaida sana. Kwa hiyo unakuta kwa mwezi tumelipa shilingi 7,000 na 5,000 ya umeme basi.
Aya, Anastasia, isi asante sana bwana.
Karibuni sana jamani, mimi nimefurahi kunitembelea.
Asante sana. Asante sana. Mpenzi mtazamaji wa UoI Digital, ulikuwa nami Ronald Benjamin katika kipindi cha Geto Langu ambacho kinakujia kila siku kutoka Jumatatu mpaka Ijumaa. Leo tulikuwa ndani ya geto langu katika geto la Anastasia Filimbi. Kama ulivyotuona mwanzo tulivyoanza na gharama ya geto lake na maisha anayoishi. Natumai kuna vitu umejifunza mpenzi msikilizaji. Unatamani na wewe labda kuishi namna anavyoishi Anastasia. Ni malengo kama alivyosema. Ukiwa na malengo basi kila kitu kinawezekana. Lakini pia kwenye imani lazima tumshirikishe Mungu kwenye mambo yetu. Unaona Anastasia anasema kabisa kwamba yeye ni mwanajumuiya, ina maana ni mtu wa imani. Ina maana kwenye masuala ya kiimani yuko vizuri pia. Kwa hiyo kwenye maisha yetu tunayoishi tusiache kumshirikisha Mungu, maana Mungu ndo anasaidia mpaka pale ambapo malengo yetu yanatimia. Bila Mungu nafikiri hakuna mtu ambaye angeweza kufika hapa alipo. Asante sana.